Amen. Unajua kuna wakati ambao tunaishi kwenye kukataliwa. Naomba niwashie maiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakataliwa. Naomba mtulie watoto. Tena mmevaa na sare, nyie ni watumishi wa Mungu. Unaweza ukakataliwa. Kuna vitu vingi ambavyo sijawafundisha hapa. Kuna wakati unashikaga hela, hela unakuta imeporomoka kabisa kabisa, uelewi imeishaje. Leo umeshika milioni, unajipigia hesabu, unasema nikija kushika milioni nitafanya moja mbili tatu. Mungu anakuzawadia hiyo milioni pa. Kitendo cha kuchukua hiyo milioni, kuna watu wameweka utelezi kwenye mikono yako. Kitendo cha kuingia tu ile hela pa, unashangaa yameingia mambo ambayo hukuwahi kuyapanga. Shetani ameleta utelezi wa kutelezesha zile pesa zako. Sikiliza, lazima upewe msimako katika mikono yako, pesa yako isivuje. Amen. Amen. Sio kama unanielewa pale kijana, sio kama unanielewa. Kuna mambo mengi ambayo tunaferi wanadamu. Kuna mambo mengi ambayo tunayataka yatutokee, lakini hayawezi kututokea kwa sababu hatujajua kusudi la Bwana. Haleluya. Mtu mmoja akaniuliza, baba, nilipanga kabisa kabisa mwaka huu nikipata milioni na kwenda nanunua mbolea, nanunua dawa, naweka ndani. Nashangaa nilipouza tu mazao, hela imeingia, wameumwa mke, watoto na mimi mwenyewe nimejikuta napata shida. Alafu cha ajabu amekufa mtu wa karibu kuliko mimi ninavyofikiri, amekufa na nimechukua zile pesa zimeisha zote, natakiwa nianze mimi. Wewe hujajua kuna mtu ametega channel pale Mwanjelwa wakati linaungua soko mwaka 2000, ilikuwa kama sikosei 2010 na ngapi ile, 2006, 2006 tulikuta mtu mmoja anapiga kelele, anasema jamani, naomba kaniokoleni paka tu, vingine vyote chukueni, yuko ndani ya duka langu paka tu, na ukimwokoa huyo nitakupa pesa nyingi sana. Sasa moto ndio umekolea kwenye kile chumba cha duka, watu wanaenda paka, mbona tu wanasema yupo, ukiingia hivi kwa ndani utamkuta, ukiniokolea paka na vingine vyote nimekupaga. Sikiliza, huyo paka amewekwa kwa kusudi tu kunyausha mambo yako. Na hata hapa sikiliza, unaweza ukakaa miaka mingi sana hujajua ni nini kinachovuta pesa yako. Kwa nini matatizo yanakuja sana kipindi cha mavuno? Kipindi hauna chochote unakuta hata mafua umwi, pesa imeingia, unashangaa matatizo ndipo yanapoingia. Wewe hujajua mlango ya shetani inaingia kwa kusudi lake, ili kukufanya wewe kila siku uwe kama ndondocha, mtu ambaye unalia maisha yako yote. Leo nataka nikupe dawa moja tu ambayo ni Yesu Kristo, anayeweza kuzuia uwe na pesa usiwe na pesa, vitu vyako haviondoki. Lazima uwe na imani moja ya kwamba Bwana ana uwezo wa kubadilisha maisha yangu. Amen. Amen. Kuna mwaka mimi unaniona nyumbani kwetu walikuwa wanakufa kila wakati, kila mwaka wanakufa. Nikafuatilia historia, kwa nini wanakufa? Nikaambiwa kwamba babu yenu aliwahi kwenda kwa huko. Sasa samani, nitawasema watu fulani, najua mko huko, si ndio? Mko huko, lakini ngoja niongee tu kwa ajili ya jamii. Alienda Usukumani, alienda kuomba utajiri kwa Wasukuma, akasema niwe mfugaji mkubwa. Wakampa kitu kimoja kama kimkuki, ili kwamba kile kimkuki kiwe kinakula nyama. Akichinja ng'ombe analisha kijiji chote. Cha kwanza kabisa anachokifanya, anachukua ule mkuki anauchora juu ya tumbo la ng'ombe aliyepigwa. Yule ng'ombe akishachorwa anachukua nyama, yeye maini tu, nyama ingine anasema kuleni kijiji chote. Ng'ombe zilikuwa zinazaliana hadi mapacha. Pindi anakufa akuacha urithi wowote kwa mtu yoyote, akafa kama alivyo, watoto wake wote hawapo. Kwa hiyo yule babu akafa hajatoa maagizo. Sasa kile kijiti, kwa sababu kilizoea kula nyama kila wakati, yeye alikuwa na nyama. Ukienda likizo, watoto wa Mwanjelwa, tukitoka Mbeya tunakwenda vijijini kwa ajili ya kwenda kujipotezea muda au kubadilisha mfumo wa mazingira kijijini. Ukienda unakuta wanachoma nyama zingine mpaka ukutani, Zina muda mrefu. Kwa unafika pale ni kufakamia tu pa, unakula uelewi chochote. Kumbe yeye ni maagano. Haipiti wakati amechinja kuku, amechinja mbuzi, amechinja ng'ombe, amechinja. Yaani kila wakati kumbe kale kakitu kanakula. Kalipokuwa akali kakaanza kula watoto. Kula mtoto wa kwanza kila mwaka, kula mtoto wa pili, kula mtoto wa tatu. Nikapiga hesabu. Baba yangu amekuja kumalizika, anakufa. Mimi nimeokoka. Nikamuuliza Mungu, kwa nini? Why anayerudia hapa? Badala ya baba anakuja nani? Akishamaliza baba nani anakuja hapo? Na mtoto wa mwisho ndio mimi, ambaye ndio mkubwa na ni mtoto wa kiume peke yangu. Nina dada zangu wote wa kike na mimi ndio wa mwisho, alafu ndio wa kiume. Huyu ndiye ambaye anakuja. Nikasema Mungu nipe mtihani, nifanye nini nitegue? Akanitoa kwenye maeneo, akanipeleka kwenye ibada. Sikiliza, kupenda ibada ni kuzuri. Akaanza kunifundisha, akasema mwanangu, sikiliza, kitu kilichowekwa kwenye agano la ukoo wako ni hiki hapa. Babu yenu alifanya 1 2 3, na hiki kitu wao walipogundua wakamwita mganga kwamba pengine akichome, lakini kwenye ulimwengu wa roho bado kilikuwa kinafuatilia. Unatakiwa uingie kindani kabisa, ubomoe madhabahu kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Nikasema nipe maelekezo, nitabomoaje? Nataka nikufundishe mwanangu, umeteseka kwa muda mrefu, mengine ni malipizi ya kutoka kwenye uzao wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka ile 20 anasema ya kwamba nitawapatiliza wana kizazi cha kwanza, cha tatu mpaka cha nne. Manake maovu ya baba zao, wao walitenda dhambi, wewe unapitia. Ndio maana baba yako alioa mitala na wewe mitala inakunyemelea. Mama yako alizalia nje na unazalia nje. Ushinde kwa jina la Yesu. Leo nataka nifunge. Lazima nikutoe kwenye uharibifu. Hata uliyeko nyumbani nisikie, hata unaifuatilia kwenye internet nisikie. Kuna madhabahu zinazofuatilia, lazima uziondoe, kwa sababu hizo madhabahu zinatengeneza connection ya kukufanya wewe uwe kama wa zamani. Akasema Mungu nipe uelewa, nifanye nini? Mungu akasema okay, anza kubomoa madhabahu. Najitenga na madhabahu kutoka kwa babu kwenda kwa babu kwenda kwa babu kwenda kwa babu mpaka inamkuta baba. Nikasema sasa mimi naweka agano jipya ambalo ni ukombozi kutoka kwa Yesu. Naondoka, naondokaje? Lazima nitafute sadaka inayoziba hapa ili hayo yote yasije huko. Hapo tukiingia, wengi warokole wapumbavu wanasema ni wapiga hela. Hawajui kwamba hapo ndio hapo wanapojigomboa wenyewe. Na hiki sikutaka kukisema, Roho mwenyewe ameamua kukusaidia jioni ya leo. Naweka agano, najenga madhabahu. Nikamuuliza Mungu inakuwaje? Akasema Ibrahim alikuwa ni mtoto wa mpagani kabisa. Baba yake alikuwa ni mwabudu miungu, mganga wa kienyeji. Alipoambiwa na Mungu toka, nenda, Ibrahim akaenda akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu, ile madhabahu ilikuwa ya kuzuia mabaya ya kutoka kwa baba yake yasimfuate Ibrahim. Nikasema okay, Mungu niambie, mtu mwingine alifanya hivyo nani? Akanambia Gideoni, wakati anaabudu miungu kutoka kwa baba yake. Gideoni ni mtoto wa wapagani kabisa, wacha wale waabudu miungu. Wakati ameokoka, Mungu akamwambia kabomoe madhabahu za wazazi wako. Na Gideoni akaenda usiku, alipofika pale akabomoa madhabahu, kwa sababu mchana aliogopa atapigwa na mawe atakufa. Usiku kama huu akaendea madhabahu akazibomoa. Cha kwanza alichokifanya akajenga madhabahu, akatoa na sadaka. Asubuhi walipoamka wakakuta kuna sadaka imewekwa pale na watu wanamwabudu Mungu aliye hai. Gideoni akawa shujaa katika taifa la Israeli. Sikiliza, wewe unataka uwe shujaa na umiliki kama vile unavyotaka. Wazazi wako walikataliwa, walishindwa kununua hata baskeli, na unataka upite njia zile zile. Lazima utoke, kwa sababu babu yako au baba yako hakuweza kufikia viwango hivyo. Wewe chomoka, uende mbali zaidi ya baba yako. Nenda mbali, usiishi maisha yale yale ya zamani. Wewe baba yako alijenga kanyumba kanyasi na unajenga hako hako. Wewe mpumbavu, wewe una akili. Acha upumbavu, sema amina. Baba yako hajawahi lima hata eka moja na wewe umekazana na yeye, kwani baba mailima. Hivyo una akili? Una akili kweli? Lazima utoke, sema nitoke. Siwezi kumaliza. Can you stand up? Can you stand up? Naomba tusimame juu. Siwezi kumaliza. Roho anatosha. Tutakutana siku nyingine. Naomba simame wapendwa, niombe kwa ajili yenu. Naomba msimame huko wapendwa. Najua watumishi wa Mungu mna heshima sana, hata kukaa hapa tu.
Heshima mbele za Mungu. Tuwapigie makofi jamani wale watumishi wa Mungu. Wengine pale ni wazee wa kanisa watarajiwa, wengine watakuwa wachungaji, wengine wa maskofu pale pale watajitokeza. Leo tunaona hivyo, lakini ndivyo Mungu anavyoangalia kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nilizarauliwa. Mimi nilizarauliwa. Ndio mtu niliyezarauliwa duniani. Alinizarau mpaka askofu wangu. Siku moja ananiita, anasema huyo msimuonyeshe kwenye store asije akawa mwizi. Namsaidia kubeba generator, basi askofu wangu ananiambia wewe wewe shoko. Usimpeleke huyo, ni mjanja wa Mwanjelwa huyo amekuja, tulimuokoa kwanza akiwa rasi. Yaani wapi na wapi rasi akawa ameokoka. Huyu lazima kuna demu amemfuata ndani au kuna kitu. Kwa kuna wakati unaweza ukadharauliwa leo, lakini kesho yako. Sikiliza, yule aliyedharauliwa alioa mwake, nimeoa kwa askofu wangu umo humo ndani. Miaka imepita nikaja nikaoa mtoto wake, na mimi ndio mtoto wa kwanza mpendwa kwa baba yangu. Na wewe pia tunakusamini mpendwa. Mimi siangaliagi itikadi za siku hiyo. Niliwahi kumwombea mtu mmoja amelewa yuko nyanga nyanga. Yaani ukimwambia futa jina langu anasema futa jina langu lote kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Anaongezea andika jina langu. Anasema andika jina langu lote lote la Juma Majumla la. Amelewa. Yuko nti na mimi nayemuombea nafanya na hivi. Kwa sababu ile hewa akisema tu yani perfume kama yote. Kona kinga nasema Anapomalizia Bwana Yesu. Bwana Yesu kabisa, Bwana Yesu kabisa. Wewe ni mzuri tena unanijua kabisa unanipenda. Mimi niko huku. Lakini akawa ni mtumishi mzuri mzuri sana alipokuwa ameokoka, amejifunza, ameelewa. Amen. Mimi ndio mtu wa kwanza niliokoka, nimebeba bangi nyingi za kutosha. Nimevuta bangi, niko hapo, niko bangi. Anga hili naona limeshuka. Yaani limeshuka anga naliona kama hiki hapo. Nikaanza kuinama. Nakuta anga bado linashuka. Alafu nasikia sauti inaniambia, Wile, usipookoka mauti inakuotea. Nikaondoka mlegetoni. Nikatoka nje nikajua labda pengine hapa, pengine ni namna fulani. Nakuta nje pale anga linashuka tena. Nikatoka kijiweni. Nimefika kijiweni nikamkuta mtu mmoja alikuwa anaenda kanisani, hajaokoka. Nikamwambia Bwana twende kanisani kwenu. Nimefika. Nimefika namwambia twende kanisani kwenu. Yule jamaa akasema, wewe mwenyewe nina rasta mwanangu zimefika hapa. Nikabaiza kuliko makabaiza wote, nina malingi kama yote, nina mikufu kama yote, nimekula cheni zote za kutosha. Mtoto wa Mwanjelwa utaniambia nini? Nimetoka Mwanjelwa kwa kipigo cha Mungu. Nimekwenda kijijini kwa kipigo cha Mungu na Mungu anakwenda kuniokoa. Na kwenda kanisani nimepinda mguu mmoja mwanangu. Niko bangi. Na kwenda nimechoka. Ananiombea wa kuniombea, aliomba karibia nusu saa. Anashika hadi nywele, Baba katika jina letu tunatoa mapepo na majini na anaomba, anasema hey, hapa sasa ndio nimepita sasa penyewe. Uniambie wewe ambaye leo hujanywa hata pombe vizuri. Wewe ni mtumishi wa Mungu Bwana. Wewe ni mtumishi wa Mungu Bwana. Utaniambia nini kwa habari ya ulevi? Nimekunywa kila aina ya pombe isipokuwa mataputapu. Silewi. Nakunywa pombe naingia na naambia mpaka ujamaa ashushe mikono. Yaani amechorwa picha namwambia ashushe mikono. Wataniambia nini? Dhambi zimetenda. Mpaka spirit ambayo napaka kichwani mimi nimekunywa ili tu nipate steam nilale. Bangi nikivuta sivuti, yanavuta bangi wala ikolei. Lazima nikatafuta kitu kimoja kinaitwa Embassy. Nikichanganya kidogo ndio najisikia sasa hapa kidogo kidogo kidogo. Utaniambia nini? Hakuna mtu ambaye anaweza kusema mimi wewe sijui na nini. Kama dhambi zimetendwa mwanangu. Nilikuwa nikitoka ile 2000, 2000 na 2020, 2000 na ni 2000 mwaka 2000 99 kwenda 2000. 99 kwenda 2000. Yaani mimi nilikuwa nikichukua laki dukani kwangu, nikiweka hapa laki, nachukua 1000 ya taksi naiweka hapa, najua hii ndio itanisaidia kunipeleka nyumbani. Nitakunywa pombe zote zilizoko mle ndani, alafu nasema kwamba zimeisha. Kama ni soda nitakunywa zote, nasema zimeisha.
Maanake nimeonja zote. Sasa hapo nimeacha 1000, laki ishe. Elfu mwaka ile 99 wewe ulikuwa nayo wewe? Hiyo hela. Hiyo hela ulikuwa nayo? Sina hela. Wewe ndio sina hela. Mwezi nilikuwa na hela. Kwa usinichanganye kwa habari ya kwamba wewe mimi msela kabisa sio nani. Wewe tulikuwa hapo masela. Nina geto moja la ajabu, watu wanakuja mle kupigia zile nyimbo zile ambazo zinatoka zamani. Geto langu tu linawachengua kwa watu wanakuja getoni, wanakuta pale mziki wa maana, wanakuja kujisikilizia kwenye mziki. Ni geto langu, ni geto kweli. Masela wametoka huko Dar es Salaam. Wewe utaniambia nini wewe?
Haleluya.
Usiniambie kitu. Kama ni Mungu ametutafuta kwa gharama, sema amina. Mungu ametutafuta wengine kwa gharama, anataka tuokoke. Sasa nataka niombe baraka juu yako. Nataka niombe baraka juu yako. Kuna mtu ameandika mahitaji yake mbele za Mungu, leta hapa. Kweli nimewachelewesha, lakini kwa kusudi la Bwana. Tena nitaki uniombee wewe msamaha, unionee mimi msamaha. Yaani unionee huruma mimi. Si ndio? Kama uliomba, uliandika yale, naomba yalete hapa. Lakini kama kuandika, lapo Yesu, nyosha mikono yako juu. Twende tumwambie Bwana. Sogea kidogo huko. Sogea mbele kidogo, tuombe jamani. Madhabahuni kuna baraka zake. Sogea mbele, sogea mbele. Madhabahuni kuna baraka zake. Tumwambie Bwana watosha wewe. Tumwambie watosha. Tumwambie watosha. Kuna tenzi yote na au wimbo wote wa kuabudu. Sorry. Baraka. Ile nyimbo yetu ipo tuliokopa kutoka kule. Nataka imbe ile afu tuworship kidogo.
Ya Yesu iliyomwagika yaweza.
Usapaya basi.
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwake.
Iko wapi? Niweke ile. Ziko wapi nyimbo zetu?
Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Mengi
Hebu tega nyavu yako.
na
Wavuvi siku zote wanakwenda kwenye kirindi, wanatega nyavu, alafu zile nyavu wanategemea zinase kitu. Na wewe leo uwe mvuvi. Funika macho yako. Haleluya. Hebu tega sikio lako mbele za Bwana. Ni nini Mungu atasema na wewe? Alafu imani yako iwe inamgoja Bwana.
Salama, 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 nalihitaji lako, nami
Baba peke yako unastahili. Niko hapa Bwana mwanao kwenye mji huu, niko kwenye eneo hili. Nitazame Bwana katika usiku wa leo. Wakati wengine unawatazama kwenye vitanda vyao, naomba nami pia Bwana nitazame katika eneo hili, kwa kuwa Mungu jicho lako linatazama wata. Niko, niko, niko ambaye niko. Uko wapi Yesu? Jicho lako litazame watoto wako, wana haja, wana kiu, wanakutamani Bwana, wanatamani uondoe shida zilizoko ndani yao jioni ya leo Bwana. Wakati wengine wako vilabuni, wengine wako gesti, wengine wako huko wanafanya ujinga wao, sisi tumetega nyavu zetu hapa Bwana, ili tupate kusikia yale ambayo Bwana hakika unaoweza kututoa katika virindi vya mateso, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba neema na rehema zako ziwe juu yetu. Tazama mama huyo hapa Bwana, Tazama binti huyo hapa Bwana, tazama kijana huyo hapa Bwana, ukombozi na wokovu katikati yao. Na achilia damu ya Yesu juu yako, na achilia damu ya Yesu juu yako. Pokea, pokea kwa damu ya Yesu Kristo ile nguvu ya uwezo.
Kweli ita Yesu.
Sema nami maneno haya. E Bwana Yesu, kwa sauti yako. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nisikie mwanao, nitazame mwanao, niko hapa Bwana, mateso yamenikalia, leo ninajiondoa, leo ninang'oka kwa jina la Yesu. Kila ufalme uliowekezwa juu yangu, kila laana iliyonikula leo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Tangu sasa ile roho iliyonishambulia naiondoa juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe joka shetani uliyenitumikisha muda mrefu, umenitesa na kuondoa, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye fedha yangu, toka kwenye kipato changu. Nenda mbele za Bwana, komboa kipato chako, mwambie Bwana, nakomboa, nakomboa maisha yangu. Mimi sio masikini, hebu jitamkie, mimi ni wa baraka, mimi nimebarikiwa, mimi hapa nimeinuliwa. Hebu nena kwa kinywa chako, maana Biblia inasema kila kinywa kitakiri. Mwambie Bwana, naondoka kwenye masikini, najivika roho ya utajiri kwa jina la Yesu. Naondoka kwenye masikini, najivika roho ya utajiri. Kuanzia sasa, wote walioninyanyasa, wote walionitesa, leo watapigwa. Walioleta magonjwa katika jina la Yesu Kristo watapigwa.
Kakokanda. Alabasa.
Jina lako ni Manueli, Mungu pamoja nami. Punguza kipaza. Amen. Nataka nifanye kitu ndani yako. Nasikia sauti, mtu mmoja amekata tamaa kabisa, amechoka, anaona kana kwamba pengine anaonewa. Sikiliza, unakata tamaa, hujajua msaada wako. Hata hayo yaliyoinuka juu yako Mungu anaweza kuyatoa. Naomba umekata tamaa, umechoka, nyosha mkono wako juu namna hii, niombe toba kwa ajili yako, niombe toba kwa ajili yako. Umekata tamaa, hata nguvu ya kumwomba Mungu imesha. Wakati mwingine hata maombi yamekatika. Nataka Roho Mtakatifu ashuke juu yako, akupe usemi mpya katika maisha yako. Sema, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, njoo kwangu tena, nijaze mwanao. Nimekata tamaa, nimevunjika moyo, sioni kuongezeka tena. Leo jioni hii njoo kwangu tena, unihurumie Bwana. Mimi ni mwanao, umemtuma Roho wako ili apate kuniimarisha na kuniongeza hatua. Nilikata tamaa, nikamkataa. Leo ninaingia ndani yako Yesu, nikaribie mwanao, nijenge mwanao, nipe hofu yako, nisimame kwa zamu yangu kwa jina la Yesu. Yote yaliyonishambulia yakanivunja moyo na yang'oa kwa jina la Yesu. Naondoa mpaka mizizi yake, naondoa mpaka matawi yake kwa jina la Yesu. Wote walioninenea mabaya na washambulia kwa maneno yao wakapigwe kwa jina la Yesu. Walioniroga wakarogeke. Biblia inasema watakunywa damu zao na watakula nyama za watoto wao. Leo ninaachilia damu ya Yesu iwafuatilie kokote waliko, kwenye maganjo yao, kwenye milima yao, kwenye mito yao, wapigwe kwa jina la Yesu. E Bwana, Unawaketisha na wakuu. Mimi hapa ni mnyonge, niinue leo Bwana, ili kusudi lako litimilike ndani yangu. Yale magonjwa yaliyonitesa nayavua, nayavua, nayavua kwa jina la Yesu, nayavua kwa jina la Yesu. Tangu sasa hayatatamkwa kwangu, hayatatamkwa kwangu. Funika macho yako niombe. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni ondoleo la dhambi, tena ni Mungu uliyechukua udhaifu wetu, umetupa nguvu na ujasiri. Hawa ni watoto wako, ni watoto wako Bwana, chukua udhaifu wao, wape neema ya kuimarika. Siku nitakapokuja niwakute hawa ni mashuhuda walio sahihi kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu. Bwana, naomba malazi yao yote yakatawanyike kwa jina la Yesu. Kila aliyevamiwa na roho ya kukataliwa leo akaponywe, damu na moto vikawe juu yake, vikawe juu yake, vikawe juu yake, vikawe juu yake, damu na moto vikayeyushe kila magano kwa jina la Yesu. Tangu sasa yote yaliyohesabiwa kwako yakanyamaze kwa jina la Yesu. Yaliyokuwa yamekuinda yakaondoke kwa jina la Yesu. Yule mtuliza dharuba Yesu akatuliza na kwako, akatuliza na kwako.
Amen. Hallelujah.
Kuanzia sasa mateso yakakomeshwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu yakaondoke. Bwana akakupe neema, ukawe na uzima na ushindi katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa na utukufu. Amen.
Amen.